Ako hivi mpaka mapaseli. By the way, you have this.
Wife material huyu.
This is yours.
Wife material. Oh, asante sana.
This is yours. We love you, Eric.
Ila thank you. I love you so much, baby girl.
Alright.
Nikushikie hii sasa maana
Shukio sana.
Yeah, I can help. We don't trust people.
Okay.
You can put poison on my baby.
Okay. Okay.
You can put poison.
So Eric ni your baby, so rafiki.
I'm the wife material, is the husband one.
Okay.
Nobody in East Africa anaweza kuwa husband material than Eric.
Okay.
Yeah.
Sherehe.
Eric Omondi, unaweza ukatuambia kwa nini labda upo Tanzania? Why this time around?
Nipo Tanzania sasa hii ni kabla niseme wapi yule ndugu yangu ananichukulia video juu hii nataka kupost kusema kwa nini. Ako wapi yule ndugu yangu? Nyinyi wapi yule ako na simu yangu?
Anakuchukulia na simu?
Hey, I want to say why I'm here.
Yuko around anakuchukua.
Okay.
Simoni mwanangu.
Aki yuko na simu ya Eric ni nani?
Ndio ule, ndio huyo sasa.
Anachukua kwa mbali, just continue.
Wacha niseme, ako sawa, ako sawa. Niko hapa kwa sababu nimealikwa na Gigy Money. Gigy Money anazindua ile tunasema reality
Reality.
Reality show.
show. Ile ni earthquake itatingiza East Africa.
And I got inspired from the wife material show.
Ushaelewa?
Ile ya kwako ile.
So ameanza yake, anazindua leo usiku pale Hyatt.
Okay.
Na mimi nakuja pale kumsupport, kuchekesha. Yaani leo ndio leo. Leo ndio tuna East Africa itaelewa maana ya reality show. Maana tumezoea kuona zile za wazungu. Kama kuna mtu nimetamani na nilishamwambia afanye reality show ni Gigy Money.
Okay.
Maanake hapa Kenya, hapa East Africa, hapa East Africa kama kuna mtu brand ambaye nimemuomba kwa miaka kama 5 afanye reality show ni Gigy Money.
Tanzania. Okay.
Maanake she has what it takes. She is the Kim Kardashian.
Oh, bwana.
She
So Gigy Money, ili wazo la reality show umelitoa kwa Eric Omondi.
Actually, I had a relationship, but sikuwahi kuizingatia kama nilivyotoka after wife material. We cause drama, we cause wahala, we cause trouble, we cause police. Yani ushawahi kuona reality show ina bring hadi serikali. First time in Kenya, tukafungwa, tukatoka, tukavamiwa, tukaishi, tukapambana. That's where he got a power. Mkenya yote zimwambia kitu Eric right now because he know his right and wrongs. Anafanya kitu ndani ya maamuzi yake na ya Mkenya au Mtanzania, yani havunji sheria. So mimi pia nilikuwa I'm like I can be wife material but I can be Gigy Money as I, who am I? Wakati naanza kushuta niliambia wewe mwanangu unaweza. That by the way is my babe. Very babe. Wewe hutaki kuelewa ni baby gani, hiyo ni babe. So from him to me is like amenisaidia kujitambua, amenisaidia kuona ukubwa wangu. Unajua wife material ilifika hadi Nigeria hapa hatuku broadcast.
Nakwambia mwanangu.
Yeah.
Yes.
Eric, umebarikiwa kupata mtoto mwaka jana na una mchumba wako ulimvisha pete.
Yes. Yes.
We know.
Yeah,
We love our wife.
Our wife.
Yes.
nilitaka nijue hizi zote hizi mimi naziita drama ambazo mnafanya na kina Gigy na wote ambao unafanya nao. Yeye anazizungumziaje?
Unajua sisi ni wasanii na sisi tuko showbiz pale. Ile word iko na the word show na business. Ile tunaleta show ndio inaleta biashara. So we are entertainers. Ushaelewa? Nimekuambia huyu ni baby wangu, wewe venye utaelewa utaelewa. But ila tuko katika entertainment na hapo ndio Amerika wanatushindia, maanake wanaelewa. Venye Gigy amesema mi nafanya vitu ila sivunji sheria, lakini saa zingine wanadhani tunavunja sheria, kumbe hatuvunji sheria.
Because they are never used to it.
Yeah, to it, yeah. Ila tunaona lazima tufike wakati ambao tuna appreciate entertainment. Maanake kama kule Kenya walikuwa wanatuzingua wakati wa wife material, wakatushika wakatufunga, lakini wale same same people usiku kwa manyumba zao wako kwa Netflix wanatizama was, lakini kwao sasa ni kama wanajifanya ni kama hawajitambui, maanake wanatizama wazungu lakini ndugu zao hawataki kufanya the same thing. It's entertainment, it's pure entertainment. Na mimi nimeona sneak peek kidogo ya hii Gigy Money hii anazindua leo.
Kali sana.
Amazing!
Watafariki.
Omondi, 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 hivi sasa inaonekana kabisa kwamba umejiingiza sana kwenye mambo ya kijamii, kama hivyo tuliona kwenye mafuriko umeleta mitumbwi na nini.
I love this guy.
Hii ikoje? Na ni kwamba umeamua kuingia huko kwenye mambo ya kijamii zaidi, au ni kitu gani ambacho unakianzisha au na taasisi?
Back to the point, he's a reality person. Imetokea juzi, ameleta mitumbwi jana. Real people do the thing on time. Ila ingekuwa hivyo unavyofikiria wewe, kingepangwa, kingekuwa na strategy, kingetakiwa kufanya hiki. But aliona hii tukio imetokea jana akafanya leo. It's not about money, it's about people how take care of the reality. Ile ni ukweli.
Naona kwamba anapenda kusaidia sana watu. Nataka aongelee.
Oh yeah, nimekuelewa.
He has money by the way.
Yes, so ile kule Kenya hatupo sawa sana. Kenya hatuko sawa. Serikali imesahau wananchi, wananchi wako peke yao. Tumekuwa na mafuriko, hakuna mtu anatetea wananchi. Sasa mimi niliona kwamba venye niko na mimi am the most followed in Kenya. Nikasema mimi nitapambana na serikali ya Kenya, serikali ya Rais Ruto, Na kuhakikisha kwamba Wakenya wamepata right zao. Kama saizi kuna shida mingi za mafuriko na serikali haijafanya chochote. Serikali imeinua bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya stima, bei ya karo, bei ya rent, kila kitu imepanda juu. Ila Eric Omondi amejitolea mhanga kuhakikisha kwamba Rais Ruto anafanya yale yote alisema atatekeleza, na kwa sasa hafanyi. So that's why tunapambana naye kwa hali na mali.
Mara ya kwanza ulikuwa unaandamana unaenda mpaka Ikulu, wanakukamata, tunasikia leo umewekwa ndani na nini. Sasa hivi naona unatekeleza mwenyewe tu bila kufanya maandamano na nini. Kuna onyo fulani ulipewa ukaamua kulifuata?
Hakuna onyo, nilirealize kwamba nashikwa, nilishikwa mara 7. Nikaona mimi nikishikwa haisaidii mtu. Maanake hata kesho nikienda kwa maandamano watanishika. So nikaona hakuna haja nishikwe nipelekwe kotini, nifungue korokoroni na mtu hajasaidika. Kwa sasa nikaanza kitu inaitwa sisi kwa sisi. Ile ni ya kusaidia Wakenya, ushaelewa. So tunashika Mkenya mmoja, tunamuinua. Tena kesho tunachukua mwingine tunamuinua. Sasa ile inapata kusaidia Wakenya wengi sana.
Okay. Tunamwona Shakira kwa nchini Kenya kama anafuata nyenendo za Gigi hivi. Unasema Gigi, yes, she can't.
She can't be me, by the way.
Unasema ulimshauri sana Gigi anachokifanya leo, wewe pia umemshauri sana.
Nimemshauri sana.
Kwa kule kwenu tunaona watu kama wakina Shakira na nini. Unaweza ukamtofautishia nini Shakira na Gigy Money anachoenda kukifanya leo?
Shakira hata yuko Kenya, hayuko Kenya, alienda, alihama, yupo South. Mimi namwaminia Gigi kwa sababu Gigi si tu Mtanzania.
And by the way, Shakira DM me, she asked me to come to Tanzania and she want me to host her.
Okay.
But I can't see something I can host her, yeah. Sasa nimemjua kupitia Eriko na Eriko alinipata mimi baada ya Shakira, and he want me to make sure Kenyans understand what is the wife material. Wife material ndio watu kama sisi tulioshindikana kwenye macho yenu, ila tunaweza kumsikiliza Eriko. He's a gentleman, listener, and he's providing things. Tuna wanaume wengi wanaweza kufanya vitu vingi, lakini providenence shughuli. This guy ametoa Wakenya kama almost 10, you remember, yeah? I mean Watanzania 10, and wote tuko nala kwenye vyumba vyetu, tunakula tunachotaka, we can't interfere with the food.
Wengi sana.
So let me tell you, Shakira, she wanted to be famous and she is. Whatever she is, shout out to her, and she's always thanks to Eric, and I don't hate her, but we know famous and celebrity. This guy is a star differently. Yes.
Kilichokufanya usikubali kwa haraka haraka kumhost Shakira Tanzania ni kwa sababu mlikuwa mnapigana sana?
Hana marriage hawamjui. Sijai kuonana naye. I've ever met Shakira?
No, you've never met.
Nah, I never. I don't know her.
Hawajaipatana.
Okay.
In short and clear.
Okay.
She don't know me.
Okay.
Yeah.
So kwako Eric, tunataka kujua ulikuwa una support sana muziki wa Tanzania. Though sasa hivi hatuoni
Yes.
And he's still.
ukaribu. Okay. Lakini sasa hivi hatuoni ukaribu wako na akina Diamond, akina Harmonize. What happened?
Sasa unajua pia hata mimi sina ukaribu tena sana na usanii kwa sasa, bila alipouliza. Hata comedy, hata mimi mwenyewe sina ukaribu na usanii sana, maana kwa zile vitu nianza kufanya za kupigania wananchi. So unaona nilireduce kidogo hata comedy, ila leo nitachekesha. Nilireduce kidogo comedy, entertainment. So katika ile harakati inaweza kaa ni kama nimereduce Bongo, Diamond, ila sio hivyo. Ila ni general, ushaelewa? Generally hata ukiona sasa hizi sifanyi mashow kule nchini. So ni kote kote, sio ati Bongo tu. Ila mimi mpenzi wa Bongo, mimi ndugu wake Diamond, mimi ndugu wake Harmonize, Alikiba, wote wote mpaka Rayvanny. Yeah? Asante.
Gigi pia anafanya muziki, lakini pia Gigi aliwahi kuwa mtangazaji. Kwenye Obina Show niliona umefanya interview unasema kwamba wewe pia ulikuwa mtangazaji lakini ukashindwa.
Yes.
Hakuna kitu kinaweza kufanyika kati yako wewe na Gigi kwenye utangazaji?
A lot can happen.
Tuko na vitu mingi nimeshare na Gigi mwaka uliopita. Ningependa tufanye na yeye.
Okay. Like podcast?
Sasa no, nini,
A lot. A lot.
content kama zile tu tulifanya.
Can just do no comment. Stop exclusive wow.
Sawa Gigi, kwa yule ambaye labda hajapata nafasi ya kufahamu show inaruka wapi na nini.
Utanifanya niseme vitu sifai kusema.
Okay, show yetu ni Hyatt Regency Kilimanjaro na itakuwa kuanzia saa 1 leo na Eric atakuwepo pale ndo anapofikia, anapolala, atakapoishi akiwa hapa Dar es Salaam, because he's big. We can't put him in korokoro hotels.
Kwani atakaa kwa muda gani? Atakaa kwa muda gani?
Atakavyotaka yeye, honey.
Okay.
Yes. It's Eric Omondi.
So tukizindua itaruka kwenye TV gani?
Zamra TV 413 Azam.
Azam.
Hivi Eric, ni kweli kwamba wanawake wa Kenya wana tabia ya kuharibu sana mahusiano ya watu, haswa kwa mfano ukiona Tanzania anamdate Mkenya, Mara nyingi sana akijiingiza tena na mwanamke wa Kenya, akirudi Bongo lazima kidogo aharibu.
Usemange ukweli hapo.
Hebu uliza tena.
Wanawake wa Kenya wanaharibu sana mahusiano ya watu.
Watu kijumla ama watu Oh,
Kwa mfano kama Tanzania yani. Yani Mtanzania akimdate Mkenya, Mkenya akijua tu Mtanzania ana cheat balaa lipo.
wacha niulize swali ndio nielewe. Mtanzania akideti Mkenya, Wakenya wanaharibu. Unamaanisha hivyo?
Mkenya akigundua huyu Mtanzania anamcheat tena huku, lazima aje kuvuruga.
Wakenya wanavuruga sana. Huwezi mcheat Mkenya. Wakenya
Let me tell you something ambacho wazee ongea.
wana investigate.
Ni Mkenya ni Mbongo, mtaanzisha competition hapa. We know how to take care of the men. We know how to make men feel comfortable. We know what Alex wants. That's why wife material ya 2022, it was more than Tanzania. And we can fight to Uganda, Kenya, even you, my brother, because we want Alex to like us. That is it.
Ulivyosikia, okay sawa. Ulivyosikia taarifa kwamba au kama hujasikia pia kwamba Tanasha amekuja Bongo juzi kati na amekuja kumharibia Zuchu mahusiano yake kwa Diamond, umejisikiaje Eric Omondi?
It's not true.
Tanasha dadangu, ila mimi nilishasema, nilishaambia Diamond kama kakangu kwamba tuliketi chini tukajadiliana na familia ya Tanasha na Diamond, tukaomba, hatujui ile ya undani, ila sisi tunaomba ng'ombe zetu. Ng'ombe zilikuwa 500. Ng'ombe tu 500.
Mahari ya Tanasha hiyo ng'ombe 500.
Mahari ya Tanasha 500 safi tu. Ushaelewa? Na tushamwambia Diamond ile siku ataleta ng'ombe kwetu. Asitume hela, ati tununue ng'ombe. Ng'ombe zikuwe za Tanzania. Najua zile ng'ombe
Zapandaje ndege?
zina moo na Kiswahili. Ng'ombe zinaongea Kiswahili. Ya? Ng'ombe za Kitanzania za Kibongo 500. Alete ng'ombe 500, atuletee, tuzipokee. Kuanzia hapo tutaongea maneno ya Tanasha.
For what?
Ha? For sio dowry kwa mtoto.
For the big ribs. For the ass.
Kimila yetu
I beg, let's go sleep. We need to sleep.
ukizalisha kimila wa Kenya lazima ulipe ng'ombe.
Eric needs to sleep, guys. Thank you.
Okay.
Hiyo tu.
Imani, thank you, thank you.
Sawa sawa.
Asante sana.
I think enough questions. That's